Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana, nataka tufafanue na tuzungumze vizuri kuhusiana na kitu ambacho kimetokea kwa mzee wa Mjegeje. Nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba mzee wa Mjegeje bwana amefariki siku ya jana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na sababu ya kifo chake ni kutokana na maradhi ambayo yalikuwa yanamsumbua kwa muda mrefu, ambapo kila mtu alikuwa anazungumza kuhusiana na sababu halisi ambayo imepelekea kifo cha mzee wa Mjegeje. Nadhani watu wengi sana walikuwa hawafahamu, lakini jambo ambalo limepelekea kifo cha mzee wa Mjegeje ni maradhi ya bandama, figo pamoja na maini. Unaelewa, yani vitu vya ndani vilikuwa vinamletea shida, na unaelewa kabisa kwamba hivyo vitu bwana vikifeli wakati mwingine huaga vinaweza vikagharimu hata uhai. Umeona bwana, so hicho ndo kitu ambacho kimemkuta mzee wa Mjegeje, na ameugua kwa muda sasa hivi ni zaidi ya mwezi kupelekea mpaka kifo chake siku ya jana. So watu wengi sana walikuwa hawajajua kwamba haswa nini ambacho kimetokea. Basi tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza, na pia vile vile niko hapa kwa ajili ya kujulisha kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimetolewa kama maoni kutokana na baadhi ya mizozo ambayo ilitokea katika msiba wa mzee wa Mjegeje. Moja kati ya vitu ambavyo vilitrend zaidi ni kuhusiana na mzozo, ile vuta ni kuvute kati ya ndugu pamoja na wasanii ambao walikuwa wako karibu zaidi na mzee wa Mjegeje kipindi wakati yeye anasumbuliwa na hayo maradhi. Unaelewa? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Bwana, jambo kubwa ambalo limemkuta mzee wa Mjegeje, alikuwa anaumwa, tunafahamu kabisa nyumbani kwake haswa ni Bagamoyo. Umeona, yani ni mkazi wa Bagamoyo, yani Bagamoyo ndo nyumbani. Lakini kutokana na vitu ambavyo vimetokea vya hapa na pale, ikabidi ahamie town kidogo huku Sinza kwa ajili ya kufanya business za kila siku, kwa sababu unaelewa kabisa kwamba alikuwa ni influencer kutokana na maarufu ambao alikuwa ameupata, alikuwa anatumika kwa ajili ya kupromote business za watu kama maduka na biashara nyingine tofauti tofauti ambazo pia zilikuwa zikimuingizia kipato katika siku zake za kila siku. Sasa ni kwamba wakati yupo huku bwana ndo alipoanza kuumwa. Umeona, na wakati anaumwa bwana, wakati anaumwa dalili zilianza kuonekana mwanzoni kabisa awali ni kwamba miguu yake ilianza kumvimba. Unaelewa kwamba miguu ikivimba ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba mtu atakuwa na matatizo aidha ya figo au pressure au vitu vingine vya namna hiyo. So mzee wa Mjegeje bwana, miguu yake ilivyoanza kuvimba na pia alikuwa anajisikia maumivu, alikuwa anazungumza hivyo na watu wake wa karibu ambao alikuwa anaishi nao kwamba anajisikia maumivu, anaishiwa nguvu, anashindwa kuona vizuri na vitu vingine kama hivyo, ambapo alipompeleka hospitali Palestina Sinza pale, wakamuelezea kwamba wakapata majibu kwamba jamaa alikuwa na tatizo la upungufu wa damu. Umeona? Kwa hiyo walivyojua hivyo ikabidi waanze sasa kuzungumza na ndugu, lakini kitu ambacho ni cha kusikitisha ni kwamba ndugu hawakuonyesha ushirikiano wowote kwa mzee Mjegeje kipindi anaumwa. Umeona? Yani ndugu bwana hawakuonyesha ushirikiano wowote, kitu ambacho wasanii ndio walikuwa wasanii pamoja na meneja, hususan meneja ndiye mtu ambaye alikuwa karibu zaidi, anajitolea sana kuhusiana na kupambania afya ya mzee wa Mjegeje wakati anaumwa, ambapo yeye ndo alikuwa naye Bennett, alikuwa naye karibu zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata matibabu na anarudi katika afya yake ya kawaida. So meneja alikuwa anakaa nyumbani kwao pamoja na mzee wa Mjegeje. Umeona bwana. Kwa hiyo ndo walikuwa wanaishi hivyo, wakampambania, lakini kwa bahati mbaya hali ilizidi kuwa mbaya kwa wakampeleka Mwananyamala. Na tulikuwa tunaona kuna video tumeposti hapa hapa pia Trend TV, nadhani utakuwa umeziona zikiwa zinamuonyesha mzee wa Mjegeje akiwa anaomba msaada kipindi hicho, enzi za uhai wake, wakati anaumwa yuko hoi, alikuwa anaomba mpaka msaada, yani kuomba watu wamweze kumsupport ili aweze kurudi katika afya yake ya kawaida, kutokana na kwamba unajua hali ya uchumi sasa hivi sio nzuri sana, kwa hiyo inapelekea vitu kama hivyo vinatokea. Sasa mzee wa Mjegeje bwana, baada ya kuomba sana msaada na vitu vingine kama hivyo, at the end of the day ni kwamba tumekuja kushuhudia bwana, tumekuja kushuhudia kwamba mzee wa Mjegeje akaja wakati anaumwa akazungumza na meneja wake kwamba kutokana na vitu ambavyo vimejitokeza kwamba ndugu zake hawajaamua kuonyesha mchango wowote au kumsupport kivyovyote vile kipindi anaumwa. Mzee wa Mjegeje alivyoona hali inazidi kuwa mbaya, pesa hakuna, matibabu amekosa, msaada kutoka kwa ndugu umeshindikana, na pia akiwaangalia wasanii nao pia ndo walikuwa wako naye karibu, akawaambia meneja kwamba iwapo kama ikitokea chochote bwana nikafariki, basi ndugu zangu wasihusike kwa chochote.
Chochote kwenye msiba wangu. Hicho ndo kitu ambacho alichokizungumza mzee wa Mjegeje kipindi enzi za uhai wake, na hicho ndo kitu ambacho meneja wa mzee wa Mjegeje amekuja kuripoti, anafahamika kwa jina la Jimmy, amekuja kuripoti kuhusiana na hiyo hali kwa ujumla. So hivyo ndivyo alivyozungumza mzee wa Mjegeje, na sababu ni kutokana na kwamba wakati anaumwa bwana, walivyoomba sapoti kutoka kwa ndugu, ndugu hawakuonyesha sapoti yoyote, isipokuwa tu ana binti mmoja anaitwa Shufaa ndiye ambaye alitoa sapoti kwa namna moja au nyingine kwa mzee wa Mjegeje. So ukiachana na hayo yote ni kwamba baada ya kufariki bwana, ni kwamba alifariki akiwa hospitalini, nazungumzia hospitali ya Mwananyamala pale jijini Dar es Salaam. Ni kwamba wakati amefariki ndipo hapo walipokuja ndugu sasa kwa ajili ya kutaka kuchukua mwili wa ndugu wa mzee wa Mjegeje, ni ndugu yao. Sasa ndugu zake walipokuja walikuja kabisa mpaka na gari kwa ajili ya kuchukua mwili, kitu ambacho kimewafanya wasanii sasa wakagoma. Umeona? Yani wasanii ilibidi wawagomee ndugu kuchukua mwili, na hapo ndipo timbwili lilipoanzia. Umeona bwana? So timbwili lilianzia hapo baada ya wasanii kugoma kuwaruhusu ndugu wauchukue mwili wa mzee wa Mjegeje. Nataka usikilize hapa kidogo hali ilivyokuwa.
Upo. Tunahangaika kwenye simu. Nimeongea na marehemu juzi tu hapa, naambia babu, ndugu zako vipi?
Anao yule kule. Watu wahangaike wengine, na mzee mwenyewe amekataa kuzikwa na ndugu.
Tumehangaika sana sana.
Mlimtenge leo mtake ndugu.
Amekataa babu, nimeongea naye juzi kabla hajafariki babu.
Sema kutoka na kabezi kwenu
Sio, wakati anaumwa hamjajitokeza. Kwa nini?
anajua na umeelewa na yule na yeye.
Mzee anaumwa hajajitokeza.
Wewe sikilize.
Hamna kitu kama hicho.
Haiwezekani.
Haiwezekani, haiwezekani. Yaani mzee tu sio siku ya kwanza mimi mzee jamani, mwanae mpaka ananilia ni kila siku.
Hatuwezi kubali. Wewe umeposti umeshare kila sehemu.
Hamna.
Na yeye ndo ametaka azikwe na sisi.
Naenda ametaka mwisho juzi nimeongea naye babu.
Yeye ametaka azikwe na sisi.
Mwisho juzi babu nimeongea naye mimi kwenye simu.
Yeye maiti haiondoki, tutapambana nayo.
Yaani hapa leo hapana, hapana. Mzee kaumwa kateseka vile, hatuoni ndugu hata mmoja. Tuna mimi nafanya kuulizwa faina. Nafanya kuulizwa faina ndugu zake wako wapi? Ndugu zake wako wapi?
Mtu anaumwa leo uje.
Hamna, yaani leo ndo tutajua vizuri. Hamna kama hiyo. Haiwezekani leo Lulu.
Jione ile jioni.
Tumehangaika. Hebu njoo.
Msiba tunafanya Sinza. Msiba tunafanya Sinza. Tuacheni.
So hicho ndo kitu ambacho kimetokea kuhusiana na issue ya mzee wa Mjegeje. Huo ndo utata ambao uliibuka pale hospitalini Mwananyamala, na sababu ilikuwa ni kwamba ndugu walikuwa wanataka wakazike, waje walikuwa wamekuja kumchukua ndugu yao kwa ajili ya kwenda kumhifadhi, lakini pia vile vile at the same time ni kwamba wasanii nao pia walikuwa wamechachamaa bwana. Wasanii nao pia walikuwa wamechachamaa. Walichokuwa wanakitaka wao ni kwamba walikuwa wanataka wakamzike wao kutokana na kwamba ndugu walikuwa wamemtenga, na hata yeye mwenyewe pia baada ya mzee wa Mjegeje kuona kwamba ndugu wamemtenga, moja kwa moja na yeye pia akatoa rai kwamba just in case akapoteza maisha, basi moja kwa moja hataki kabisa msiba wake ndugu zake washiriki. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho alikizungumza mzee wa Mjegeje, na hiyo ndo ilipelekea huo utata kutokea. Sasa ngoja tucheki hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya hii issue yote kutokea pale hospitalini. Ngoja tucheki maoni ya wadau wamezungumzaje kuhusiana na hili swala, kwa sababu ilikuwa ni swala zito kweli. Basi moja kwa moja bila kupotezea muda, nataka tucheki baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kufuatia kwa huo utata ambao ulikuwa umehappen. Okay, huyu hapa kuna jamaa hapa amekuja amecomment, ameandika kwamba bwana, kuna ndugu kweli wana roho mbaya aisee. Kwa mtu mwingine anasema bwana, ila Dar es Salaam kweli kiboko. Kwa mtu bwana, damu ni nzito kuliko maji, marafiki acheni hayo mambo, acheni tu hao ndugu wachukue mwili wao. Kwa mtu anasema bwana, mtoto wa mjini ukifa hawasafirishi, ndio hii sasa. Kuna mtu anasema da, sasa mnagombania maiti kweli. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, maiti haigombaniwi. Kwa mtu anasema wosia aliyouacha huyo mzee uzingatiwe. Kwa mtu anasema bwana, ndugu wamezingua sana, acheni ni hayo mambo bwana, ila ndugu ni muhimu, wapeni mwili wa ndugu yao wakazike. Kwa mtu anasema bwana, asa Hiko nacho ni kitu cha kuposti kweli kwamba ni habari au bwana, sio kila kitu mnaweka mitandaoni. Haya mambo ya kifamilia, huyo aliyerekodi hakuwa sahihi. Okay, kwa mtu mmoja bwana, hili swala bwana sio muhimu. Okay, kwa mtu mmoja bwana, huo mwili mnaugombania ili iweje sasa? Nyie hebu acheneni hizo tabia, acheni mtu akazikwe na Waislamu wenzie. Kwa mtu mmoja bwana, utu umeisha zama hizi, ndugu hawagombani. Ameandika kwamba kuuguza mgonjwa akisha kufa ndio wanaanza kugombania kuzika mwili. Hii inatoa taswira gani? Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa ndugu bwana, kiukweli, halafu watu hawamjui vizuri. Huyo hakuwa sawa. Okay. Kuna mtu hapa amekuja kuzungumza kidogo vitu ambavyo yeye nadhani anamfahamu vizuri huyo mzee wa Mjegeje. Lakini hicho ndio kitu ambacho kimetokea bwana kwa hili swala ambalo limehappen. Ndugu mzee Mjegeje alidai kwamba ndugu zake walikuwa wamemtenga na mpaka amekuja kufariki ni kwamba ndugu hawakutokea, lakini alipokuja kufariki baada ya msiba kutokea yeye kufariki, sasa ndo ndugu alikuwa amekuja kwa ajili ya kumchukua kwenda kumzika na wasanii wakagoma. Lakini at the end of the day ni kwamba walizungumza wakaamua wakubaliana na ndugu, wakaenda kupeleka msiba kwa ndugu zao, wamemzika na tayari alishazikwa siku ya jana. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hili? Toke maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.